Mi nakubali hustling zako ambazo unazifanya. That's why sasa hivi pia tunakufahamu, tunajua kuna mshikaji ambaye LODY MUSIC na vitu kama hivyo, lakini pia kuna track ambayo ndio imekutambulisha zaidi.
Yeah.
Huende kama kuna kazi nyingine pia ambazo uliwahi kuzitoa before hatuzifahamu, ila tumekufahamu tu kutokea kwenye hii track ambayo ndio imekuwa wimbo wa taifa kabisa.
Yeah.
Hali ilikuwaje kipindi cha nyuma huko kabla ya kutoa hii track ambayo ndio imetoboa?
Of course hali lazima iwe ngumu kwa sababu unajaribu kuwaaminisha watu, unajua hali inakuwa ngumu haswa pale ambapo unaona wewe hapo upcoming unapambana, alafu kuna upcoming mwenzako pia anapambana, alafu namba zinatofautiana. Unakuta upcoming mwenzako ana namba nyingi kuliko zako, na hii inategemea na kwamba ana watu fulani ambao wanamsogeza. Hiyo ishawahi kunitokea. Kuna kipindi ambacho nilikuwa napambana, nilikuwa naona wenzangu tofauti tofauti tu, upcoming wenzangu ambao wana push kazi zao ziende, ikiwemo hata LODY MUSIC.
Yeah.
Yeah, kazi zake zilikuwa zinaenda, na unaona ukiingia YouTube unakuta 21,000, 21K, 30K. Kwa mimi kipindi kile natoa kazi yangu wiki inafika ndo video wiki inakuwa na 1K video, one week 1K.
Yeah. Yeah.
Imekuwa tofauti sasa hivi alhamdulillah. Sasa hivi ngoma yangu ina miezi miwili ina 1,100,000 na uchafu mbele, 1.1M.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Na tunafahamu kwamba mambo ni mengi sana kiukweli mpaka kuja kufahamika kama hivi ambavyo sasa hivi unafahamika sio kitu rahisi sana.
Kabisa.
Ulikuwa unapata support pale ambapo ulikuwa unahitaji pengine watu wakupe tag ili pia uweze kufanikiwa na kufika sehemu ambayo umefika sasa hivi?
Mimi namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kunipa uongozi ambao ni mzuri sana. Ndio maana mimi kumove kwenda kwenye labda management ama sehemu nyingine kwangu mimi itachukua muda kidogo, kwa sababu uongozi ambao niko nao sasa hivi ndio watu pekee walikuwa wana support kazi zangu.
Yeah.
For real kabisa, naongea kitu ambacho kipo moyoni mwangu na ndio kitu ambacho siku zote ninacho kichwani.
Yeah.
Nilikuwa na washikaji ambao wana support, lakini uongozi wangu ulikuwa unasaidia mkubwa. Nilikuwa naona manager wangu alikuwa anatumia watu ambao wapo kwenye medias, bwana mdogo wangu huyo mfanyie basi interview nini, lakini nilikuwa siitwi enzi hizo.
Yeah.
Nilikuwa naona uzuri, mimi manager wangu sio mtu ambaye ananificha mimi vitu. Huwa akifanya hiko kitu ananionyesha kwenye simu, nimemtumia, amefungua, lakini nasubiri jibu lake. Hiyo ishaona sana. Sasa hivi siwezi nikawataja kwa sababu wamekuwa wakinisaidia sasa hivi. Kwa hiyo nikiwataja
Babu Tale aliposti, alichukua ngoma yako afu akaiposti pia kwenye account yake Instagram. Akasifia sana kiukweli talent ambayo uko nayo na vitu kama hivyo. Ulifeel aje?
Lazima msanii yoyote lazima ajisikie vizuri.
Yeah.
Hata msanii ambaye sio upcoming, hata msanii ambaye kwenye game yupo kitambo. Mtu kama Babu Tale akikupost kilo safi, hujampa hela, hujafanyaje, yani ameamua mwenyewe kukuposti tu. Ukutegemea, hajakupigia simu kukwambia na kuposti sasa hivi, usiwaze. Ghafla tu watu wameanza kunipigia simu mimi hapa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, msanii yoyote lazima feel proud, yoyote yule Bongo hapa, kwa sababu wale ndo mafadha wa mziki wale.
Yeah. Of course.
Yeah, Babu Tale anamsimamia msanii mkubwa kinoma, sio Tanzania.
Yeah. Na tayari tunajua kabisa mchango wake kwa kina Chege, Tip Top ile yote ile yeye ndo ameshape na vitu kama hivyo.
Yeah. Kabisa. Kwa
Simu ya kwanza kuita ilikuwa ya nani mara baada ya kupostiwa?
yani baada ya kupostiwa na Babu Tale, za washikaji zangu tu, washikaji zangu.
Yeah. Na wakawa wanakwambiaje?
Tumeona mwanangu Babu Tale kakupost nini. Uwaga mimi mostly, yani mimi sio mtu wa kukaa online sana. Yeah, yani uwaga baada ya kutoa Kubali nikawa naingia sana studio kufanya mziki wangu ili niendelee kupata sound nzuri. Unajua naweza nikawa na ngoma nyingi ndani, alafu sasa ikawa kumbe zile ngoma nilikuwa naimba back in the days, kwa hiyo labda ina sound ya zamani. Kwa hiyo nikawa nahangaika sana kupata ngoma mpya. Nilikuwa sana studio, kwa hiyo nilikuwa labda tu nakuta missed call hivi labda 7. Anajiuliza shida nini? Wanangu kinicheki, wa mwanangu Babu Tale kucheki na bwana hivi. Kwa hiyo wanangu ndio walikuwa wananicheki sana wakiona msanii fulani kani post au juzi Sallam SK yenyewe ameniposti.
Yeah.
Nilikuwa nakumbuka nilikuwa nimelala, mwanangu ndo kuniamsha mimi, nakawa na washikaji zangu tu ndani, kuniamsha mwanangu Lodi, wa salamu mwanangu kuposti.
Yeah.
Nikaona mwenyewe unajua Sallam SK kumposti mtu ama kumsifia mtu bro, yule bora Babu Tale yani.
Sio kitu rahisi. Yeah.
Yaani yule mwenyewe unaelewa, yani yule ni mbishi.
Mbishi sana. Yeah.